Karibu mpenzi mtazamaji wa Azam TV katika mkutano maalum kuelekea siku ya Vitasa, ambapo hapa tuko katika Hoteli Verde. Kuna mkutano maalum kwa ajili ya kutambulisha rasmi ushirikiano baina ya Kamisheni ya Ngumi Zanzibar pamoja na ToshSports, ambapo mbali na hili kutakuwa na shughuli mbalimbali za burudani na washereheshaji wa shughuli hii ni atakuwa Wasiwasi Mwabulambo na Faruk Karim. Lakini katika mkutano huu tutajadili masuala tofauti ikiwemo kuanza kwa michezo ya Vitasa hapa Zanzibar ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 8 hivi karibuni. Lakini kwa yote zaidi utapata kupitia hapa hapa Azam TV. Usikose na usikae mbali ya TV yako. Karibu kwa burudani mbalimbali.
Naomba salama, maisha tudumu, maisha tudumu.
Asante sana Cholo Ganun na the band, kazi nzuri kabisa. Kwa wakati huu niwakaribishe tu wale wote ambao wameweza kufika Hotel Verde jioni hii ya leo, na kubwa ni kwamba wengi wetu tumezoea tukisema neno Tosh basi la pili linalofuata ni cargo, lakini hii ya leo Tosh lililofuata mbele yake ni sports. Kuna namna leo tutapata kujua baadaye kidogo pale ambapo mgeni rasmi atakuwa tayari ameshaingia ndani ya ukumbi huu na shughuli yetu kuanza rasmi.
Wa pendo lake meshiba, mwingine sim siba sibahini wa mahaba, na mimi sitomuhini. Oh, siba sibahili wa mahaba.
Naam, karibuni sana jamani, na bila kupoteza wakati wowote hivi sasa ningeweza kumwita sio mwingine bali ni president wa kamisheni ya ngumi Zanzibar aweze kufika hapa mbele na kutupa mawili matatu. Makofi mengi sana kwake Mr. Ali Salem. Karibu sana. Kwa haiti yake naona nimwekee tu hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kutupa uwezo na utashi wa kuweza kukutana hapa hii leo katika siku hii adhimu kwa mchezo wa ngumi visiwani mwetu. Nichukue nafasi hii pia kukushukuru wewe mgeni rasmi kuweza kuungana nasi katika siku hii muhimu kwa taifa letu na ulimwengu kwa jumla, kwa kuwa kinara katika kutuongoza kuelekea kwenye urejeshwaji wa mchezo wetu pendwa wa mchezo wa ngumi. Pia nashukuru wadau wote wa mchezo wa masumbwi wote waliohudhuria hapa na wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali kwa kutuunga mkono kufanikisha shughuli hii muhimu ya leo kuelekea kwenye uzinduzi wa mchezo huu kama utakavyokuja kuelezwa baadaye na wewe mheshimiwa mgeni rasmi. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 chini ya uongozi wake imara Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwekea mazingira chanya ili wananchi kuweza kuzitambua fursa zilizopo na kuweza kuzifanyia kazi kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla na kwa wananchi mmoja mmoja. Tunatoa pongezi nyingi sana kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukurani zangu za kipekee kwa wajumbe wako wa Kamisheni ya Ngumi ya Kulipwa Zanzibar kwa kazi nzuri na iliyotukuka kwa kuweka nyalio kwenye chungu ili safari ya kuivisha maandalizi ya kurejesha mchezo wa ngumi uanze na uongezeke kasi yake. Safari hii wakati wote haikuwa shwari. Wakati mwingine ilikuwa na mawimbi ya Juni Julai, lakini kamisheni haikupoteza dira. Manahodha na masarahangi waliweza kukiweka chombo salama wakati wote, na hii leo mmekuwa shuhuda kuwa mchezo wa ngumi umepata marubani walio mahiri na makini. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani za pekee ziende kwa Azam Media na ToshSports Promotion kwa kuitikia wito wetu na kuwa pamoja katika safari hii ya muda mrefu tukiwa washiriki wema kwa manufaa ya nchi yetu na wananchi wenzetu. Shukurani hazitotimia kama hatutowashukuru mabondia, makocha wao, wapenzi wa ngumi, Wafadhili mbalimbali na wadau wengine kwa jumla kwa kuendeleza mchezo wa ngumi kwa kipindi chote ambacho mchezo huu ulikuwa hauchezwi rasmi visiwani kwetu. Wametufanyia hii leo tusianze sufuri, bali ni kuweka tu mchezo wa ngumi mahala pake katika jamii. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamisheni hii iliteuliwa ikianza na watu 11 na sasa tupo 16 baada ya kuona haja ya kuwakilisha kila sekta ya mchezo huu. Tunapenda kutoa shukurani zetu kwa Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar kwa kutuelekeza na kutuongoza katika kipindi chote kuanzia tarehe 28 Disemba 2022 tulipoteuliwa. Kamisheni ilipewa hadudi rejea na napenda kuripoti kwa umma wote kuwa mpaka sasa tushatekeleza 80% hadudi rejea zetu na zilizobakia inshallah tutazitekeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile mchezo wa ngumi ulikuwa hauchezwi visiwani mwetu kwa miaka mingi, jamii imepoteza kuona faida kubwa ya mchezo huu. Sisi katika kamisheni tuna kauli mbiu yetu inayosema mchezo wa ngumi kwa afya, utalii na maendeleo ya uchumi wa buluu Zanzibar, ambayo inaenda sambamba na dira ya taifa ya 2050, Zanzibar Development Vision 2050. Inshallah siku nyingine tutapata wasaa wa kudadavua usemi huu zaidi ili ufahamike kwa wadau wote. Mwana masumbi hayati Muhammad Ali katika misemo yake mingi kuna msemo mmoja maarufu unaosema kwamba a man who views world at 50 as he did at 20 has wasted 30 years of his life. Kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba mtu asiyebadilisha mtazamo wake kutokana na wakati na mazingira ya wakati husika, basi atakuwa amekula hasara. Kwa hivyo tunawaomba wananchi wenzetu waone kuwa mchezo wa ngumi ni fursa, basi waanze kuchangamkia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tungependa kuzishukuru taasisi nyingi za serikali na za binafsi zilizotukaribisha katika kumbi zao kufanyia mikutano yetu ya kamisheni bila ya kulipia na misaada mingine mingi waliotupatia. Hatuwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wao tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kwa mara nyingine tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kujumuika nasi pamoja na wadau wote wa michezo wa ngumi waliohudhuria hapa na kufanikisha hafla hii. Kwa kumalizia, napenda kufunga hotuba yangu kwa msemo mwingine wa mwanamasumbi nguli Muhammad Ali alosema, don't count the days, make the days count. Kwa tafsiri isiyo rasmi tena, tusihesabu siku, tuache siku zihesabiwe. Tunaomba mabondia, walimu na wadau mkae mkao wa kula. Mzigo umefika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake. Ni speech ambayo ilikuwa ni fupi, lakini ni speech ambayo ilikuwa ina uzito ndani wake. Mimi nimeondoka na yale matatu ambayo ni ngumi ni afya, utalii pamoja na uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunaenda sawa sawia na yale ambayo yanaendelea katika Zanzibar yetu. Kwa wakati huu basi tumeambiwa kwamba mzigo umefika, lakini mzigo huu umefika vipi na mzigo wenyewe mzigo gani? Basi sina budi ila kuweza kumuita hapa mbele, sio mwingine bali ni Amitin Mbamba, ambapo yeye anatokea ToshSports, ambapo yeye ni marketing director. Makofi mengi sana kwake, aje kutujuza mzigo uliofika ni mzigo gani. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Bwana Shabani Ali Othman, Kamishna Idara ya Michezo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, Bwana Amir Mohamed, Katibu Mtendaji Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, Said Marin, Tourism Manager PDB Arif Manji, Mkurugenzi Masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Ndugu Rahma Sanya, CEO Tosh Sports Promotion Yusuf Hamis Yusuf, CEO Sunderland, MD Tosh Cargo, wawakilishi na mashirika na kampuni mbalimbali, ndugu mabondia, wadau wa mchezo wa ngumi mliohudhuria na mnaotuangalia live kupitia Azam TV hapa leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mzigo umefika au vipi?
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani zangu za dhati na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi, kwanza kwa kuweka historia ya kuwa rais wa kwanza wa kuziruhusu ngumi kuja kuchezwa Zanzibar, na pili ameziruhusu wakati sahihi, kwa sababu ngumi ni miongoni mwa mchezo ambao unaongozwa kuingiza pesa duniani. Na kipekee niwapongeze Azam TV kwa sababu Azam TV wamekuwa kipaumbele katika kutoa jukwaa lake kupromote michezo wa ngumi Tanzania bara na sasa Zanzibar. Kwa kipekee ningependa kuanza na historia fupi ya kampuni yetu. Tulianza na kampuni ya Tosh Cargo ambayo inajishughulisha na usafirishaji mizigo mwaka 2017. Miaka miwili baadaye tukamfungua kampuni ambayo inaitwa Tosh Real Estate. Kupitia kampuni zetu hizi mbili tulijikuta tunadhamini michezo mbalimbali ya kimichezo, tukahamasika kufungua kampuni ya Tosh Sports Promotion ambayo shughuli yake kuu ni uandaaji na usimamizi wa huduma za kimichezo. Aidha, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Tabia, kwanza kwa kuwa nasi, kwanza kwa kulipokea hili jambo. Pili, kwa kuwa nasi bega kwa bega tangu huu mchakato unaanza mpaka kufikia hapa. Na kwa kipekee kabisa ningependa kumshukuru na kumpongeza katika upande wa uhamasishaji, kwani amekuwa ni kipaumbele, na nafikiri wengi mtakuwa mmeona ile teaser tuliorekodi kuhusiana na event ya leo. Kwa hiyo naomba tumpongeze popote alipo, naombeni tumpigie makofi tafadhali. Shukrani za kipekee pia ziende kwa Kamisheni ya Ngumi ya Boxing kwa kutupa dhamana hii, na tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuitoa boxing sio kwenye uzinduzi tu, bali tuifikishe katika level ya kimataifa na ya kidunia nzima. Shukrani za ujumla hazitotimia kama sitowashukuru mabondia, makocha wao, wadhamini mbalimbali, mashirika ya kampuni au mawakilishi wa makampuni waliokuweko hapa, waandishi wa habari, wageni mbalimbali na wadau wa mchezo mliokuweko hapa na mnaotuangalia. Sisi kama waandaaji tuliopewa dhamana na Kamisheni ya Ngumi Zanzibar, tunawaahidi kamisheni, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kama Tosh Sports tumekuja kuleta mapinduzi ya mchezo wa ngumi Zanzibar. Kwa kusema kama tumekuja kuleta mchezo wa ngumi Zanzibar, namaanisha kwamba katika hizi bouts ambazo tutaenda kuzitambulisha rasmi tarehe 27 mwezi wa 8 2023 katika uwanja wa Mau Garden, tutakuwa na bout kadhaa ambazo tumejaribu kubalance ili kuweka mabondia 80% watokee Zanzibar, visiwani Zanzibar, na 20% watatokea Tanzania bara. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwatambulisha mabondia wetu, ambacho hawa ndo watakuwa kikosi chetu cha kwanza ambacho kitaenda kuweka historia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa Zanzibar tumewasaini mabondia 14 ambao watapigana rasmi na kuweka historia siku ya 27, siku ya Agosti 27, 2023.
Mzigo umefika.
Jamani, mzigo umefika hujafika? Sasa kwa maboxers tutakuwa tuna ma underdogs ambao watachuana. Sebastian versus Khatib, Said Ismail atapigana na Abdallah Suleiman, Osman Bakari Faki atapigana na Ali Salum Cheda, Hassan Salum atapigana na Ali Mkojani. Katika supporting fight atakuweko Karim Mandonga, atapigana na Osman Kilua, Dullah Mbabe atapigana na Musa Nasor Banja, na main fight itakuwa Ibrahim Class na Hamis Mwaitai. Mzigo umefika Zanzibar.
Makofi mengi sana mabondia yetu hawa hapa. Kama mnavyoweza kuona, bout list ndio hiyo tumeipata, na kama dada yetu alivyosema ni kwamba kutakuwa kuna bout za awali zile za undercards, lakini tutakuwa tuna supporting main bout pamoja na main bout yenyewe.
Ya usiku huo. Kwa hiyo mabondia yetu ni hao hapa. Kwa mara nyingine tena tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tungeomba wale mabondia wetu wa undercard waweze sasa kwenda nao waketi pamoja nasi ili tuweze kuendelea na ratiba. Hapa wabaki wale supporting main card pamoja na main card yenyewe. Karibuni sana muweze kuketi. Hapa Dullah Mbabe una kichapana nani? Basi sogee mbele kwanza tuwaone Dullah na mpinzani wake, mje mbele, msogee mbele kwanza hapo. Ka face off ka haraka haraka tu. Cheki. Mzaamu huku huku shughuli nyingine. Hiyo ni ya Dullah Mbabe pamoja na Musa Nasor Banja.
Dullah Mbabe. Hebu mimi nimezoea kwenye boxing mnakuwa mnaangaliana hivi kama mnatishana hivi. Hebu tuone kile kitu maana sasa Zanzibar sisi tulipata kuona boxing. Zanzibar tunaona boxing kwenye ma TV na nini. Sasa huwa naona pale kwa kesho ngumi mshapima ule uzito, mnaangaliana hivi, mnatishana hivi. Ndio hiyo alikuwa nataka tuone. Japo kidogo.
Hiyo kazi ni bado.
Yani kama hata kama kuact.
Sikia sasa. Unajua hapa hakuna kuex. Hii ni kazi.
Mimi hamtopigana, mimi nitazuia. Hamtopigana. Lakini kama tuonyeshe Wazanzibari kwamba mzigo umefika. Kama hiyo.
Hatari. Anamwangalia mbele mfupi wewe, mimi nitakuchapa ambaye hizo nywele zitasimama hizo. Zitakuwa sio rasta tena. Ui, nataka kumpa kweli.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Bauti nyingine itakuwa kati ya nani na nani?
Huyo alikuwa ni Dullah Mbabe na Musa Nasor Banja. Labda hapa ni muone Ibrahim Class na Hamis Mwatai.
Ukiona kaa ndugu hivi.
Hapo hapo ngoja, uzito wako
Anamcheki.
Kilo 60.
kilo 60. Hapo anakuwa mnapigana katika uzito gani una?
Yeah, Christine.
Lightweight. Hiyo ngumi inakuwa nyepesi au?
Ngoja wakutesti nayo kwanza afu uone. Kama
Hebu onyesheni kidogo hapo.
mcheki pale. Kwa hatari sana.
Natosha hiyo, unaona?
Kidogo kwanza, ngoja kwanza. Ibra, unajua upendage kuzungumza sana, lakini huyu bwana wewe unamuonaje? Wewe umemuona kama ndugu yako hivi? Hamna ndugu au hiyo alipo, wewe unamwambiaje?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Toshi, napenda kuwashukuru Azam TV, napenda kuwashukuru pia serikali ya Zanzibar na pia uongozi wa kamishini ya Zanzibar. Nachoambia kwamba ndugu zangu wa Zanzibar na serikali nzima ya Zanzibar kwamba siku ya tarehe 27 yeye Hamisi Mwaitaya ni bingwa wa kickboxer, mimi ni bingwa kwenye boxing. Kwa hiyo tutaonyeshana ubingwa siku hiyo ambayo kwamba tujue nani bingwa kweli na bingwa uongo. Ila nachoambia tu kwamba samahani sana watu wa Zanzibar, msije tena mkatuzuia, lakini tunafungua vizuri na muendelee kutupokea hivyo hivyo, kwa sababu kitu kitakachotokea siku ya tarehe 27 itakuwa ni mambo makubwa, kwa sababu nitapiga, kwa sababu nataka nifanye kama Floyd, napiga kickboxer, napiga boxer wa kawaida, kwa hiyo nitapiga na watu wa kali, tayari wengine wanakuja, yani inakuwa nabadilisha, kwa sababu
Unamsikia anaposema, unamsikia?
Mwacha maliza maneno tu.
kwenye boxing kamili nishapiga wote.
Mwacha.
Kwa hiyo hapa nimehamia upande wa pili.
Kama haya maneno sawa.
Kwa hiyo kazi jamani, michezo yote mnacheza tofauti na boxing, mimi ndio baba yenu. Kwa hiyo nataka niwaoneshe kwanza kwa Hamisi Mwaitaya, yeye si bingwa. Nataka niwaoneshe afu baadaye tuendelee na mambo mengine, kwa sababu kwenye boxing nishamaliza. Kwa hiyo sitaki kuongea sana. Watu wa Zanzibar tusije mkanichukia, lakini mimi ni ndugu yenu, lakini nakuja kuonyesha tu mchezo, tunafungua kivyengine, tunaendeleza kivyengine. Tukutane tarehe 27.
Ama maneno tu, mdomo wake. Mdomo ni mali.
Tugeukie mbele huko wakati tunazungumza, maana sasa atakuchapa kama mtoto mdogo.
Sasa mimi nasema hivi kitu kimoja. Kwanza nitakuwa mchoyo sana wa fadhila kama nisipowashukuru sana Toshi. Kihakika wamefanya jambo kubwa sana. Hatukutegemea kama hii shughuli itakuwa iko hivi. Mwenyezi Mungu awaongoze na wafungulie milango ya kheri. Nishukuru pia serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia pia kamisheni yetu ya ngumi. Wanajitahidi, wamefanya jambo kubwa. Hatukuwahi kufikiria kama leo hii tutakuwa katika mazingira haya.
Asante sana, asante sana.
Huyu mtoto huyu
Ala, anamjibu sio?
mtoto namjibu.
Okay. Mtoto.
Huyu kijana wenu huyu.
Hapo sema uzuri mpiganaji, ukisema mtoto Unguja na
Nasema hivi, huyu mtoto huyu kasharuka ruka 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 huko na vijana wake huko. Anakutana na mtu chuma. Mnisikilize vizuri, anakutana na jitu Limeshazoea kupigwa vifuti, limeshazoea kupigwa mateke, limeshazoea kupigwa maelbow, limeshazoea kupigwa mangumi. Sasa yeye anakuja na ngumi tupu. Mnielewe vizuri.
Unaona?
Hivyo vuta picha, unakutana na mtu huyo, ni mtu aina gani? Kote nishapita huko. Asiwatishe sana Wazanzibari, sisi tunamchukia. Sisi hapa bwana tumchukii mtu. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Sisi ni wakarimu. Niwaahidi kitu kimoja, naelekea kuishangaza dunia. Tunapoelekea tunakwenda kuishangaza nini? Dunia. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu tubariki Wazanzibari, Mungu ibariki Azam TV, Mungu abariki Toshi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Mtoto mdogo, kijana.
Mtoto mdogo.
Nachosema na siongei sana kwa sababu kote kwa nashikwa shikwa, yani wanampapasa papasa. Kuna sehemu kwa hajampiga, hajamgusa. Ila mimi kuna sehemu ambazo nitamgusa, afu akitoka hapa atakiri bwana da kweli bwana nimepigwa. Na naweza nikampa raundi ya nikacheza raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Afu nikiona aeleweke, naomba tupige miguu na mimi tupige na miguu na mimi nipige na miguu kila kama kawaida. Tupige kickboxer. Tuna change pale pale ulingoni. Tuko pamoja. Asanteni sana Azam TV, Tosh kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki na kuambatisha na serikali ya Zanzibar kwamba tuko pamoja, tuendeleze ngumi, tusiishie labda kwa sababu sisi tunaanzisha ikaishia hapo. Kwa na imani kabisa tunafungua milango, mapromota wengi watakuja Zanzibar kuandaa ngumi, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo ya burudani, sehemu ambayo ya utalii. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuendelee kila siku, mapromota wengi mjitokeze, sio Tosh, lakini mkimaliza Tosh na wengine watakuja, lakini Tosh na Azam TV ndio wanawafungulia ngumi katika kisiwa cha Zanzibar. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa wanasikia wana.
Naam.
Asante sana. Sijui mmetana mtoto, dume, sijui mtajua na wenyewe tutaona siku hiyo nani mbabe.
Sawa sawa.
Sasa mimi bwana nimeomba kidogo hapa, kuna mtu kanitumia message.
Ndio.
Huyu Dullah Mbabe huyu na Musa Nasr Banja nataka tuwaite tena.
Ehe, ashaanza tena.
Nakwambia ngoma
Sasa wasije ukatuangana hapo.
sasa moja ataka huku, mimi nitaka kati.
Utakakati huko mwingine, twende kazi.
Moja huko, moja kule. Dullah Mbabe wewe unakwenda hapo kule. Sitaki mje hapa.
Hapo mpinzani wake aje huku.
Moja hapo hapo nakuja. Haya, twende huku bwana.
Tuzungumze hapo.
Una huko mimi na huko.
Unayo huku safi kabisa.
Akiondoka mzuie.
Nitaweza. Hapa nitapiga story tu. Mambo vipi?
Dule.
Ngoja tumsikize kule.
Mzigo ndo umeingia. Na Wazanzibari ngumi siku zote tulikuwa tunaona kwenye runinga. Mwenyezi Mungu katujalia, serikali yetu imetufungulia milango, Tosh imetuonyesha njia. Unatuambiaje sasa Wazanzibari, unawaambiaje? Kwanza Wazanzibari unawaambiaje kabla hujamwambia yule bwana kule?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko sawa. Vile vile nashukuru Toshi kwa kunipa nafasi ya pekee, mtu wa kwanza kuja kucheza pambano Zanzibar, yani kutoka Zanzibar.
Unaweka historia.
Naweka historia, ni historia ya kwanza. Sema kuna historia ya pili inakuja. Msije mkajifungia tena ngumi, kwa sababu anataka kapigwa mtu akazima, baada ya muogo akaita muhoho.
Sasa unamwambiaje? Pale ulimwambia kidogo ile kuonekana, unamwambiaje sasa? Hafiki huko, yuko mbali, usijali.
Ninachotaka kumwambia ni kitu kimoja tu kwamba familia yake kwanza ipo.
Hata bwana anaulizwa familia nayo
Babu, umesikia maswala kule, ataka kujua familia yako.
Familia ipo, isipokuwa tu mimi namwambia yeye asijefikiria Wazanzibari wote wamejilegeza wanakunywa urojo.
wala urojo.
Huo urojo sisi ndio kawaida yetu, lakini mimi nakumwambia tu ajipange na afikirie kama atakutana na chuma. Na sisi tumejipanga kwa hii changamoto ya gemu yake yetu, na hatuna la ziada isipokuwa tu asiyefikiria kama kasema sisi hatuna familia. Tuna familia na hiyo familia ipo pamoja na sisi, na ili kazi tutakayoifanya hapa yeye mwenyewe hataamini. Yeye mwenyewe atakuja atafikiria vile anavyofikiria kama hawa Zanzibar wanakunywa urojo tu, na atakuja kiona cha moto kitakachomtokezea uwanjani.
Haya bwana, shakujibu.
Dula unaambia utanyoshwa urojo moto mpaka ushindwe ulimi uungue. Umesikia maneno hayo?
Yaani kwanza nimwambie tu ndugu yangu, katika mtu aliopigwa, mabondia aliopigwa Tanzania ni mimi namba moja, nimepigwa sana.
Na katika mtu aliowapiga watu mpaka wengine wanajikojolea kwenye ulingo, mimi nishawapiga sana. Wa kwanza Francis Cheka.
Taratibu.
Yaani ukweli kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi nakwambia vipi? Karibu. Karibu kwenye jehanamu. Ndugu, ukweli.
Wewe huwezi kunitisha kwa hilo.
Kwa sababu nina kazi mbili. Nina kazi moja Jumamosi inayokuja. Najua yule ana kipolo changu eh. Hapo sisi watoto wa Uswahilini kipolo hatutupi. Tunapasha, tunakunywa chai.
Moto na chai.
Kwa hiyo baba, karibu huku jehanamu.
Asante sana bwana. Asante, haya. Asante. Au unataka la mwisho unataka kumwambia?
We mwambie, we ajipange. Hicho kiporo chake anachokuja kukiandaa huku, kwanza hilo mimi nakaribisha. Kitakacho kumtokezea huku hataamini yeye katika macho yake.
Asante sana, asante.
Asante sana, safi hiyo.
Dula, rudi huku, mbona unaondoka bwana?
Ameweza Dula anataka kuondoka tu, kashaanza kuogopa.
Au ushaanza kuogopa?
Bauti nyingine ambayo itakuwepo.
Labda nitaka kuzungumza kuhusu urojo. Rais wa awamu iliyopita Dr. Ali Mohamed Shein, wakati Zanzibar ilifika fainali katika soka kombe la CECAFA, tukashindwa na Kenya kwenye fainali, lakini alipowapokea vijana wale Ikulu akatoa sifa za urojo.
Ndio. Ndio. Ndio ambazo ni?
Rais wa nchi, urojo una mbatata, bara inaitwa viazi, tunaita mbatata, kuna bajia, kuna za kunde, sijui kuna hichi na mayai, nyama, yani zile vitamins zote za kujenga mwili ziko kwenye urojo.
Ndio. Mambo mengi. Zote.
Na ndio maana wale Wazanzibari walioshika nafasi ya fainali kule ni urojo ndio uliowapeleka kule. Sasa kitendo kile hapa urojo unaonekana sana wanakunywa wanawake. Matokeo yake sasa hivi wanaume ndio wamezidi kula urojo. Kwa hivyo utakuta urojo ni asante sana.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri.
Watangaze wengine hapa. Hapa kuna mmoja huyu ana jina langu Faruk Karim.
Anaitwa nani?
Kuna mtu anaitwa Karimu Mandonga.
Mandonga. Nafasi yako ile pale.
Huyu hapa bora umlete huko.
Yeye anachapana na nani?
Huyu bwana anakwenda na Othman Kiloa. Taratibu taratibu taratibu. Mwanangu taratibu, mwanangu taratibu.
Osman njoo upande huku. Njoo huku Osman, njoo huku, njoo huku upande huku.
Au kidogo wasalimiane kidogo, wasalimiane kidogo njoo.
Wasalimiane kwanza. Mandonga tatizo mkono wake mwepesi huyo.
Taratibu bwana.
Kaiku kuachia moja left.
Inakuwaje hapa?
Anambia wewe una kibwenzi utankoma, ambaye hicho kipara nitakitia rasta.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Sisi ni Waislamu bwana. Karibu Unguja.
Wanaposema asalamu alaikum, mimi nasema wa alaikum salam matullahi wa taala barakatuh. Hapa tumekutana Waislamu tuliokamilika kaka. Kwa hiyo wanasema katika imani hilo swala limekwisha. Yaani hapa wanasema kama tumekutana kwenye sunna. Kwa hiyo tupeane baraka, Muislamu na Muislamu mwenzie wakitamaniana ni jambo la heri kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu pigeni kidogo ile, muoneshane ile ubabe wenu ule.
Akai kuchomoka hapo na mcheki kwanza, wewe nitakupa.
Yale macho mnaangaliana hivi. Yale macho mnaangaliana, sura zinaangaliana hivi.
Hatari. Mandonga lile jicho sio mchezo. Asante. Basi jamani, haya.
Sasa inatosha, utaenda kule.
Tuje njoo huku, njoo huku. Sio kwa balaa hapa bure. Ikawa shida tena. Mimi naomba nianze huku kwanza, amalizie Mandonga huko.
Kamanda au unamwanza haya basi mimi napanga nayo.
Anaanza ndugu yangu Cheche.
Cheche.
Ehe, niambie. Kwanza unawaambiaje Wazanzibari kuhusiana na ngumi kurudi, kisha baada ya hapo bwana Mandonga naye unampa yepi kwake.
Kabla ya Zanzibar kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hii nafasi ambayo tumeipata. Cha pili tuwashukuru Toshi, tuwashukuru Azam na malejendi wote wa Unguja ambao walikuwa wanapambana sana ili jambo liachiwe. Waswahili wanasema ndoto sio ile ambayo unalala alafu kaota, ule ni upumbavu. Ndoto ni ile ambayo inakufanya unakosa usingizi. Sasa hili jambo alikuwa linatukosesha usingizi wa Zanzibar. Sasa hili jambo limeachiwa, mjomba, unyama ni mwingi. Toshi, tulia. Toshi na wamwagia maua yao. Ushanisoma? Let go to the
Unyama mwingi. Haya, to the point, Mandonga yule pale. Ndio the point.
Brother Karim, naheshimu sana uwepo wako. Kuna kitu kikubwa umekifanya katika boxing. Naheshimu sana, lakini hiyo sio sababu kwamba nisikupige.
Bwana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwanza kwa hilo tu. Kwa sababu wanasema binadamu yote anayomtunuku binadamu mwenzie anampenda, yani kaongea kutoka moyoni kwake. Mungu akubariki kwa hilo kwanza.
Thank you bro. Cha mwisho jamani, cha mwisho jamani. Nitakuwa sana mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mzee wetu Abdul Satari.
Huyu mzee ameplay part kubwa sana katika michezo hapa Zanzibar. Mimi hapa mwalimu wangu Muhammad Pandago ni mtoto katoka katika mikono ya Abdul Satari. Kwa Abdul Satari mimi ni babu yangu. Namkaribisha sana mzee aje angalie kivumbi hiyo siku. Mjukuu wake nimekuwa.
Ah, tumekusikia, tumekusikia.
Na serikali pia hii katika kamisheni ya ngumi angalia vizawadi zawadi, mabondia tuko wengi jamani.
Subiri msikize. Subiri umsikize Mandonga sasa.
Ah, sawa.
Eh bwana,
Anasema atamtoa vumbi Mandonga kwenye kipara chake, ndio alichosema.
mimi hapa simekwambia nazungumza naye hapa. Amenambia bwana kwa hapa Zanzibar anakuja na kitu kipya.
Kipi hicho?
Hiyo ngumi yake ina jina. Ana ngumi yake special inakuja kwa ajili ya Zanzibar. Hiyo ngumi kwanza bwana, hiyo ngumi aiseme mwenyewe basi mimi sitaki. Lakini inatisha hiyo ngumi.
Hey!
Haya, yani hilo jina linatisha, sio kama ngumi.
Inatisha.
Ngumi tunajua na siku hiyo pambano. Eh bwana, kwanza kabla hujataja hiyo ngumi. Eh bwana akasema kule kwanza unaelezaje kupata nafasi hii kwamba miongoni mwa watu ambao katika historia kuja kupigana ngumi katika Zanzibar?
Cha kwanza mimi Karim Mandonga Mtukazi. Cha kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zake, na leo ametukutanisha Zanzibar, kwa sababu wengine nuru hizi haijategemea kama itatufikia, lakini leo zimetufikia. Tunasema Mwenyezi Mungu kwanza awabariki watu wa Unguja, azidi kuwaweka duniani, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, tunamshukuru Rais wa Muungano, sio nini nasema ya Rais wa Zanzibar, nampa shukrani kubwa sana kwa kufungulia mchezo wa boxing ukarudi Zanzibar tena kwa furaha kubwa, kwa sherehe kubwa, na wametupokea vizuri. Hivyo nitaka niseme pia mimi Mandonga Mtukazi, kawaida yangu siku zote nimejaliwa kusema. Yaani kusema Mwenyezi Mungu amenijalia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu pia wanasema usipotumia mdomo kwenye kusema, sidhani unategemea kutumia kwenye kula tu, utakuwa hujafaidika nao. Kwa hiyo shukrani kubwa ninayoitoa watu wa Zanzibar, na nikisema Tosh Cargo, Mungu awaweke duniani kwa kutuletea mchezo huu na kuja kutudhamini. Ila mimi nimewaletea watu wa Zanzibar, nimewaletea ngumi moja inatoka.
Ngoja kwanza usihitaji. Ngoja kwanza utatisha watu, subiri kwanza. Tutahitaji ngumi baadaye. Yule bwana unamwelezaje pale mpinzani wako?
Ngoja kidogo kabla ya kumwambia.
Ngoja.
Ngumi yoyote utakayoitaja, hichi ni kisiwa bro. Unapovuka maji, hivyo vitu vyako vyote vitaishia kwenye maji. Hichi ni kisiwa.
Wewe hiyo jina la ngumi mimi nalijua. Wewe hujalisikia.
Yaani hata isiyo ngumi inaitwa saruji. Ikishafika kwenye maji itaishia tu, huko atakuja yeye na nguo zake.
Tutampa jina la ngumi. Kwanza mpinzani wako unamwelezaje kwa siku ya pambano?
Mimi najua siku zote bondia yote akiambiwa anakutana Karim Mandonga Mtukazi, huwa anakuwa na tayari anakuwa na wasiwasi. Bwana, mimi kawaida yangu moja tu, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga, nimekupiga. Wewe hutaki unapigwa, unataka unapigwa. Kwa sababu mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo siwezi kuvuka maji nikaja hapo ukaniambia nakuja na saruji. Mimi sio fundi kujenga. Yaani mimi hilo swali liondoe kwanza, mimi sio fundi kujenga.
Wewe mpiganaji.
Kwa hiyo mimi nimekuja kikazi zaidi, ni mtu kazi. Yaani lazima ujue kama anakuja ni mtu wa aina gani. Usije ukajua huyu mtu anakuja kupika urojo, huyu mtu anakuja kupika ubwabwa. Mimi ni mtu kazi. Kwa hiyo sina maelezo mapya zaidi ya kukupiga tu. Yaani vyovyote vile unataka unapigwa, hutaki utapigwa. Mandonga mtu kazi nishaingia hapa.
Haya, ile ngumi yaitwaje?
Kasikia hayo kwamba wewe sema unachotaka, wewe utapigwa tu.
Upende usipende utapigwa tu.
Yeye apige asipige, sisi tunachukua ushindi. Ushindi unabaki Unguja.
Naona anaelezewa pale sasa, sijui kwa kilugha gani, labda hajasikia Kiswahili vizuri. Haya, Mandonga unasemaje? Umemwandalia nini huyu bwana?
Umemwandalia nini? Raundi ngapi au wewe uhesabu raundi, wewe kupiga tu.
Yaani mimi sijawahi kumtamkia raundi bondia yoyote wa Tanzania kwamba nitampiga raundi ya kwanza au ya pili, kwa sababu wanasema siku zote wote mnakwenda kwenye vita, lakini mimi nimeamini vita vyangu mimi lazima nikupige tu. Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga.
Wewe vyovyote sawa.
Na ndio maana nimewaletea slogan mpya ya wana Zanzibar. Hii ni zawadi ambayo imezaliwa kutoka kwa mama yangu, inaitwa Kizimkazi Blue.
Hiyo ndo ngumi yako inaitwa Kizimkazi Blue.
Hii Kizimkazi Blue ndio ngumi nilokuja nayo Zanzibar. Kwa hiyo lazima ajue kabisa kama Kizimkazi Blue imetoka kwa mama yangu, na blue ni nini maana yake? Blue ni sifa kubwa ya Zanzibar. Kwa hiyo kipigo kinamuhusu tu.
Asante sana. Tumpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi.
Kabisa.
Ananiambia kwamba hii ngumi kaita Kizimkazi Blue.
Kuwapa heshima kubwa viongozi wetu wawili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wetu safi kabisa.
Kizimkazi tunajua sote kwamba ndipo alipotoka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na blue ndo sera ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo ngumi hii imepewa sifa kubwa, inaitwa Kizimkazi Blue. Sasa hapo ichukue ipeleke hapo Kizimkazi Blue, vipi hapo?
Aha, Kizimkazi Blue. Ina marais hawa wawili. Wewe
Hii Kizimkazi we Jambiani. Huyo anatulia. Huyo atatulia, mmemwambia vurugu zake zote zinaishia bandarini. Akija huku anakuja na miguu yake tu na mikono.
raundi ya ngapi unamkalisha?
Sisi ni wanaume tunapigana. Lakini ushindi na uchukua mimi. Kupigana tutapigana wote, ushindi ni wa kwangu. Mula mnyama hapa.
Mula mnyama hatari.
Eh bwana, asante sana bwana.
Asanteni sana
Makofi kwa wote jamaa, tumeshuhudia
wote waliofika. Mandonga, rudi kwa kuona vizuri, watu wapige picha pamoja, hizi main bout zetu napo ndio tuone.
labda hapa huyu ndo Karim Mandonga. Piga unapiga unapiga yote sawa tu, shughuli moja tu. Inaitwa Kizimkazi Blue.
Blue. Blue.
Hii ni ngumi nzito sana, inaitwa Kizimkazi Blue.
Kizimkazi Blue. Mwanzoni nilijua Kizimkazi bro, kumbe ni blue.
Blue ni uchumi wetu, sera yetu.
Ya uchumi wa blue. Asante sana. Naona picha zimeshapigwa vizuri.
Mimi nawashukuru sana na kutakieni kila laheri, na tutaonana panapo majaliwa siku hiyo. Kila laheri.
Naam. Sasa ule mzuka ambao tumekuwa nao hapa mbele.
Ila mimi Wazanzibari nataka niwaambie kitu kimoja, au mliokuwepo humu ndani. Mnaona hapa tulipokuwepo ni kawaida tu. Lakini kuja kubadilika siku ya game. Yaani kwa sasa hivi tunacheka, tunaongea na nani, lakini wakati tuna kawaida ya kubadilika. Yaani kwa leo tumekuja tupo kirafiki. Lakini next tutaporudi tunarudi kivita. Afile munu, asanteni.
Asante sana, makofi kwa wapiganaji wetu, makofi kwa Tosh Sports kwa kuweza kufanikisha.
Asante sana.
Asanteni sana. Leo tunazidi kuendelea, labda kwa haraka haraka.
Ndio, na ratiba yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi Mandonga umemwona? Nataka tumlete baraza la wawakilishi pale.
Mtu kazi. Sawa sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka labda nitambulishe ile kamati inayosimamia ngumi hivi sasa ambayo inafanya kazi kubwa katika kuhamasisha ngumi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Ndio kabisa.
Labda ni kwa heshima yako mheshimiwa na viongozi wengine wa serikali, nitawataja uongozi wetu na pale tutapomtaja basi hapo mtu asimame tu kusalimia mgeni rasmi na umati huu ambao Azam TV tuko mubashara moja kwa moja tukionekana katika, naweza kusema siku hizi mambo yapo kiganjani, kwa hivyo dunia yote inatuona.
Ndio. Azam Max inafanya kazi yake.
Sasa hivi hapa saa ngapi sasa hivi? Saa New York wanatuona vile vile, asubuhi wanaamka wanatuona sasa hivi wanatuona.
Ndio, sasa hizi wanatuona kabisa.
Kwa hivyo kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa maji, nishati na madini, na mwakilishi wa jimbo la Mpendae, mpiganaji huyu. Tuna rais wetu ni Dr. Ali Salum ambaye umekaa naye pembeni hapo, ndo rais. Huyo ndo rais ambaye anasimamia ngumi hivi sasa za kulipwa kwa hapa Zanzibar. Tuna makamu wa rais, huyu ni Edwin George, mtoto wa mjini huyo, kamanda wa mjini. Edwin George ndo makamu wetu wa rais na ni moja ya mpiganaji mzuri tu. Lakini pia tuna katibu wa kamisheni hii ambaye ni Hakim Kimara, yupo hapa, yes. Na tuna wajumbe wetu au naibu katibu mkuu Nasib Amur, yupo wapi? Kwa kule, si umesema utaimba leo? Amesema ana nyimbo maalumu ya ngumi. Lakini pia tuna Musa Sukwa, yupo hapa, ni mjumbe wetu huyo mwingine. Katika siku hizi bana, wenye nchi lazima wawepo katika kamati yote tutakayounda. Serikali ukiwa nayo, hata Dr. Hussein Mwinyi akiunda anatia wanawake.
Maana usema wenye nchi nikajua Yanga. Aha.
Lazima wanawake ni, tunasema wanawake ni dhahabu, lakini mwanamume ni almasi.
Wawepo.
Kwa hivyo tunaye Bi Mariam Charles ambaye ni mjumbe wetu, na yeye ni mpiganaji vile vile, atapigana huyo, hajasema tu lakini atapigana siku hiyo. Tunaye pia Said Idi Said, yupo hapa kule pembeni. Tuna Bakari Mbaruk, boxer wetu huyo. Pia kuna Said Ahmed, yes, hao ni wajumbe wetu. Abdullahi Juma Silima, na kuna wajumbe wengine hapa, bahati nzuri nafikiri hajafika, Isa Chiwile. Pia kuna mwanasheria wetu, sijui kama kishafika. Yes. Jambia huyo mwanasheria huyo ambaye yeye ndo alitupangia katiba, kanuni, Ndio mnategemea sana, ni moja mdau mkubwa sana, na kama mnamhitaji out of boxing anafanya hiyo kazi. Hodari sana. Mimi kesi yangu moja nilimpa nilishinda. Sikutegemea lakini nilishinda. Baadhi ya wajumbe, lakini of course na mimi nimo. Mimi naitwa Faruk Karim, nimo katika kamati hiyo. Tuendelee.
Asante sana, nilikuwa nashangaa umejisahau wewe mwenyewe tena.
Si unajua kama mwisho
Ndio. Lakini kitu kimoja Dullah Mbabe, kama ulivyosema, leo tumekuja kirafiki. Uongo bwana? Hatujaja kikazi, tunacheka, tunafurahi kwa pamoja. Na mimi huo mzuka ambao umesema wa kirafiki nataka uendelee na nikushushe zaidi na zaidi ule mzuka wa ulingoni usiku huu. Huyu hapa Cholo Ganun and the band.
nini sijui kinachowaudhi mapenzi yangu, na nafikiri nyimbo naifahamu.
Basi tutakuja kuimba hiyo.
Labda kabla sijakuachia kinachofuata, nafikiri ni kitu moja muhimu sana kinachofuata, lakini lazima tutaje na wadau ambao wanashirikiana na Tosh kuweza kufikia hatua hii.
Kabisa.
Kwanza tushukuru wa Azam TV ambao wako live mubashara kama alivyosema, dunia nzima sasa hivi iko kiganjani na tunaonekana hapa sasa hivi tuko sijui saa 3 New York wanaamka wanatuona, Australia sasa hivi wanakaribia kuingia saa ngapi wanatuona.
Kiganjani kupitia Azam Sports 2.
Kwa hivyo lakini pia tuvishukuru vyombo vingine vya habari ambavyo vinashirikiana na Tosh katika kufanikisha.
Kabisa.
Of course kuna waandishi wa habari mbalimbali pale wenzangu wapo wanashirikiana katika kuhakikisha sherehe hii inafana kabisa. Na lazima na wao tuwapige makofi. Najua kuna Channel 10, kuna Star TV, kuna Clouds TV, kuna ZBC TV, radio serikali, kuna Radio Coconut FM, kuna Furaha FM, kuna Bahari FM, kuna Zenj FM, kuna online, kuna Wasafi Media ipo hapa, Wasafi F, kuna Millard Ayo, wote hivi vyombo, kuna magazeti Daily News na mengine ya serikali Zanzibar Leo. Lakini also hata hivyo pia kituo bora cha utangazaji Super Brand ITV na Radio 1 pia ipo.
Kabisa.
Asante sana. Labda utueleze kinachofuata.
Asante sana, hapo ulipomalizia ndo pazuri hapo zaidi. Lakini kitu kimoja pia, makofi mengi sana kwa Ganun, I mean Cholo na Ganun the band. Unajua mziki kama huu unapousikiliza hata wewe mwenyewe unasikia raha, uongo? Sio ile miziki mingine siku hizi unacheza kama majini yamekupanda hivi, sio ufanyaje? Mambo hayaendi. Umeona vitu hivyo vinaenda taratibu, unasikiza na paka kaomba. Sasa unaenda wapi na mama? Lakini kwa wakati huu kuna mambo mengi ambayo bado tunaendelea nayo, ila cha msingi ningeomba kwanza mtuwie radhi kutokana na kwamba tunaenda kuangalia makala, wengine wanaita documentary, ila kwa hapa mbele haitaonekana, itaonekana katika screen zetu ambazo ziko tatu, upande wangu wa kushoto, wenu wa kulia. Kwa hiyo tungeomba radhi kwamba mtageukia kidogo hivi kwa muda, sidhani kama shingo zitaumia au kitu tutaweza kugeuza na tutaweza kuangalia documentary hii ambayo ni muhimu kwetu sisi kuweza kujua uhalisia na hali halisi tuliyokuwa nayo ya ndondi sasa hivi hapa Zanzibar na kipi tunakitarajia hapo mbeleni. Kwa hiyo kwa sasa macho yetu yote tuelekeze kwenye luninga hiyo tuweze kuona kinachokuja. Actually ni projector, sio luninga. Karibu sana.
Hiyo kupinda shingo yanaanza mazoea, kwa sababu ukiangalia ngumi mara unaangalia huku unaangalia huku, kwa hivyo anapata mazoea kabisa.
Kipindi ngumi Zanzibar imestop au ilistopishwa na viongozi huko zamani, kwa kweli sisi tulikuwa tunapata tabu kiasi fulani, tunapata tabu sana, kwa sababu tuliamua kufanya boxing, tunafanya mazoezi Zanzibar, lakini tunaenda kucheza ngumi Dar es Salaam.
Ilipofungiwa ilifungiwa miaka mingi sana iliyopita, na mie nafikiri nikiwa bado kijana kidogo. Baada ya miaka hiyo ikawa mchezo huu hauruhusiwi hapa Zanzibar kabisa kuchezwa, lakini kwa sababu Ilionekana kwamba tuna vipaji vingi vipo hapa nyumbani Zanzibar, tukaanza kushughulikia kwenda mbio, kuomba vibali na nini. Tukenda kama miaka 10 iliyopita nyuma, tukaruhusiwa kufanya mazoezi tu, lakini si mambo ya competition.
Tukaanza, tumepata tabu sana, tumehangaikia sana, ikiwa mimi ni Machatu Boxing ambaye ikawa kwa hapa Zanzibar nilijaribu kuwa kama ni promoter wa Zanzibar. Ikawa ninafanya ngumi labda tuseme vichochoroni. Serikali haituruhusu bila kibali, kwa sababu hatuwezi kuruhusiwa kwenda kuzungumza serikalini kwamba tunaandaa ngumi, haiwezi kuturuhusu. Lakini sisi wenyewe binafsi ilikuwa tuna sehemu yetu na tuna uwanja ambao ni wa mifichioni kabisa, tunafanya ngumi sisi kama sisi wenyewe.
Wakati ule mimi nilikuwa ni nasimamia kama mwalimu wa kuwachukua vijana, na nilifanya vile niliona kwamba vijana wetu kwamba wana vipaji vizuri sana, na baada kuona vipaji vizuri sana nikawa natafutia mechi za nje ya Zanzibar kucheza. Sasa tukawa tunakwenda mara nyingi sana Tanganyika, Dar es Salaam kucheza. Tukawahi kwenda Mwanza kupeleka timu ikacheza. Tuliwahi kwenda Tanga tukafanya, tukaweza kucheza competition. Tukaenda Morogoro, tukaenda, lakini mara nyingi sana tulikuwa tunakwenda Tanganyika, na mara zote ambazo zote tumekwenda 80% tulikuwa sisi ndio kama Wazanzibari tulikuwa ndio washindi.
Kipindi kwamba ngumi ilipokuwa ichezi Zanzibar, mimi nilikuwa sijisikii vizuri kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa bondia. Kwa hiyo nilikuwa nahisi tabu sana.
Ruhusa hii ya serikali ambayo imetoa kupitia kwa kamisheni ya ngumi, sasa ni milango imekuwa wazi na fursa sasa zimefunguliwa kwa wadau wa nje na hapa ndani kujitokeza ili kushirikiana katika kuendeleza mchezo huu. Sisi kama kamisheni ya ngumi milango iko wazi na tunashukuru kwamba dalili hizo zimeanza kuonekana, ambao wadau wameanza kujitokeza kuja kuweza kusaidia mchezo huu.
Tunamshukuru Mungu kwamba Rais wa Zanzibar pamoja na wizara yake imeruhusu mchezo wa ngumi upande wa Zanzibar. Kwa kweli ni jambo ambalo la faraja sana na ni jambo zuri sana.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kulizungumza hili ili sisi tuweze vijana kupata ajira ya hizi ngumi.
Urejeo wa ngumi Zanzibar ni kitu kizuri kwa sababu watu walikuwa ni jambo wanalisubiria kwa muda, na wapo vijana ambao wenye vipaji, na tulikuwa kwamba kila siku wazazi wao wanastopisha wasicheze kwa sababu hakuna liwalo, lakini nashukuru Mungu kwamba urejeo umerejea na wazazi watahamasika, na sisi walimu tupo ambao tunahamasisha.
Na nashukuru Mungu kwamba lile ambalo tulikusudia au tunalisubiri limetufika kama ngumi. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimekuwa mwanzo nami nimo katika ufunguzi huu wa ngumi wa Zanzibar.
Hali imekuwa nzuri, natoka kuruhusiwa, kusema kweli vijana wanafanya mazoezi vibaya sana, yani wamejishughulisha sana na mazoezi, na wamejishughulisha kwa sababu wanajua kwamba sasa hivi ajira inaelekea kuwafikia, kwa sababu wengi wao katika hao ni hali zao ni za duni za kimaisha, na wanahisi kwamba mchezo huu kwamba wao utawanyanyua, na ukweli utawanyanyua.
Tukija katika upande wa kamisheni, kuona kwamba tumedhamiria kwanza kuweza kuwawezesha wasichana, na ndio maana mimi niko hapa mjumbe wa mwanamke. Hii inaonyesha wazi kwamba kamisheni tumejipanga na tuna nia na tumedhamiria kuweza kuinua vipaji, na si tu kwa upande wa wanaume. Kama tumesema ngumi ni fursa pia, na ngumi ni ajira, na ngumi ni fedha, basi pia upande wa wasichana ndio tutaenda kuona katika mapambano ambayo yameandaliwa kuna wanawake. Tukisema tunaweza, tunamaanisha tunaweza kwenye kila nyanja zote, ikiwa kiuchumi, katika michezo na kila upande.
Najifunza mchezo wa ngumi kwa sababu ya kujilinda, lakini ni ajira kwa watu wengine.
Vijana ambao mimi niliwafundisha sasa hivi wao ni walimu, kwa vile bado wananipa heshima yangu, na wanapokaribia kuwachezesha vijana wao wenzi wao, basi wanakuwa wananiita na kutaka maoni kutoka kwangu, au wanaanza kunionyesha kile walichotaka kwenda kukifanya, na kama kuna kasoro zozote nakuwa najaribu kuwafahamisha kwamba hapa sivyo, hapa tufanye hivi, kwa vile wao sasa hivi wamekuwa ni wajuzi zaidi, kwa sababu wao wako siku zote katika field ya kufanyisha mazoezi vijana.
Toshi Ni wanyama, kwa sababu zimepita deti nyingi au watu wengi walikuja kwa ajili ya haya maswala hapa Zanzibar, lakini Toshi alipoingia nikatoa tarehe moja, ni hiyo hiyo, haikuwahi kubadilika. Na tushawahi kubadilishiwa tarehe nyingi tu kuhusu uzinduzi wa ngumi Zanzibar, na sisi tulifurahi. Lakini sasa alipoingia Toshi, kwa kweli kila kitu kimekaa sawa.
Wamekuja na speed ya hali ya juu katika suala la ngumi Zanzibar.
Ambao ni watu wa mwanzo kabisa baada ya milolongo mingi watu kugombana gombana na nini, lakini wao wakatuwekea wazi na tumewekwa wazi, na sasa hivi tuko huru, wakati wote ngumi itapigwa Zanzibar.
Leo tumesimama hapa, mimi nikiwa mjumbe wa commission ya muda, lakini pia na wajumbe wenzangu wote. Tumelijenga, tumelitengeneza hadi leo sasa limefikia mwisho. Tuko tayari na tumeidhirishia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia umma wa Wazanzibari na Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba Zanzibar sasa iko tayari kwa ajili ya mchezo wa ngumi za kulipwa.
Ambaye ile michezo yote inakuwa imo katika damu yake, basi unakuwa una enjoy, kwa sababu yeye ukitaja basketball anaijua, ukitaja soka anaijua, michezo ya ndani ndani yote anacheza nayo, naye kacheza vile vile. Na naona kwa sababu ngumi imekuja na sisi tutacheza ngumi vile vile, kwa sababu ni kujipanga tu, kutokana na uzito wake atatafutiwa mtu size yake atapigana naye. Kamishna wa michezo Zanzibar, Amer sema karibu sana, utupe salamu za serikali katika masuala haya. Karibu sana, asante sana.
Zipigwe zisipigwe? Ah, bado. Zipigwe zisipigwe? Safi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Maji, Madini na Nishati, kakangu yangu Shaban, Katibu Mtendaji Baraza la Taifa la Michezo, mwakilishi kutoka mambo ya utalii PDB, ndugu yangu Arif, wakilishi kutoka Kamisheni ya Utalii, namuona ndugu yangu Rahma Sanya pale, mkurugenzi mtendaji Tosh Sports Promotion, namuona Rais wa Shirikisho la Ngumi za Kulipwa Zanzibar, kakaangu Dr. Ali Salum, nawaona viongozi wengine wote wa shirikisho hili, mrajisi wa vyama vya michezo Zanzibar, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kidogo tu alafu nikukaribishe, nirejeshe mic kwa MC.
Kwa ufupi, leo ni siku ambayo mimi na furaha sana. Kwa maana kama pressure inapanda afu inashuka inapanda inashuka. Kwa sababu hii siku ilikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Nafikiri wale wanapenda ngumi, hii sura yangu si leo ya kwanza kuiona. Tumetoka jambo hili nalo mbali sana, na mimi nashukuru sana. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, na amefanya kazi nzuri katibu kwa kumwalika Mheshimiwa Naibu Waziri. Hili jambo amelianzisha. Kakangu Faruk alizungumza hapa kwa staili ya kingumi, akataja zile levels, lakini katika baraza la wawakilishi yeye ni mjumbe ambaye alisema kwa nini tena kwa hamasa kubwa, ni karibu hiyo ya kupigana, kwamba kwa nini mchezo huu Zanzibar hauruhusiwi, kuna shida gani? Mabondia wapo wanakwenda bara kwenda kupigana, lakini hapo why, what's the problem? Serikali ikasema hapana, ikatuita sisi serikali, wizara husika, nataka mfanye utafiti, watu wanataka, hebu tuwaulize Wazanzibari wenyewe, je, wanakitaka hawakitaki? Tukafanya utafiti, niliongoza utafiti huo, 63% ya Wazanzibari waliohojiwa katika utafiti ule walisema tunataka. Sasa kilicho nishangaza ambacho tulisema moja katika utafiti, labda unaweza kusema jambo hawa inawezekana wasiseme ndio, watasema hapana. Lakini mfano wanawake 55% walisema wanataka. Hichi kilinishangaza sana. Na mmoja mimi mwenyewe katika uhoji nilihoji jimbo langu la Mlandege, katika shehia ya Mlandege nilihoji mimi. Basi mmoja bwana akaniambia ngumi ndio mchezo wa ngumi ndio vipi? Ndio ile kama ile vitasa. Kataja kabisa, nikajua huyu anaangalia. Kwa hiyo niwashukuru sana Azam, umepublicize vizuri sana mchezo huu mpaka umetusaidia kupata kura nyingi, kupata maoni mengi watu ya ndio katika swala la ngumi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana katika hili, lakini pia nisiwe mwizi wa fadhila. Niwashukuru ile timu ambayo baada ya kupewa ile kazi nilitafuta watu ambao watafanya utafiti. Tulihoji shehia ambazo zilikuwepo karibu 500 na ngapi, kila mtu mmoja alikuwa akihoji watu 50. Ile timu ya watu kutoka wizarani kwetu na nje ya hapa, madaktari na nani, tuliwachukua wakafanya ile kazi. Lakini namuona ndugu yangu pale Sukwa, hebu naomba usimame, katika watu ambao walihoji, walipita kwenye shehia tuliomkabidhi akahoji, na namuona leo, umemwona akasema mzee umetoka Dodoma umefika. Kwa hiyo namshukuru sana huyu, mbali na kuwa katika kamisheni lakini alikuwemo. Na huyu tulimpata kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri. Kama Mheshimiwa Naibu Waziri, maana jambo umelianzisha wewe hili, utatuletea mtu ambaye unahisi anapenda hili jambo na kweli mimi namshukuru sana ndugu yangu Sukwa kwa kuwa na sisi na kukubali ile jambo na likakamilika, na leo yupo hapa katika uzinduzi huu. Lakini pia na wote ambao walishiriki katika ule utafiti. Lakini pia ngazi ya pili nikasema sasa tujaribu kuwaulisha Wazanzibari huu mchezo wa ngumi ni nini, faida zake na mambo mengine. Nikamtafuta ndugu yangu kakaangu Ashraf Suleiman, naomba unyanyuke tafadhali. Huyu jamaa kwa Zanzibar sisi ndo tunamjua yeye kwenye michezo ya ngumi kwa kweli. Maana si mchezo, yeye hana mchezo mmoja, kacheza yote, kaanza judo, kaingia kwenye kickboxing, halafu akamalizia kwenye boxing. Kwa hiyo kila unapomgusa na medali zake na mikanda yake. Na hili tushangaza siku kufanya mdahalo wa wazi katika ZBC, nikamwambia jamani, kila aliyopigana pia na ngumi, kickboxing, ngumi chochote asogee tufanye mdahalo wa wazi. Alikuja Ashraf pale, nikajua peke yake ndo atakuwa na mkanda. Bwana walizuka watu wana mikanda na medali, sijaamini. Watu wakashangaa, ina maana kumbe watu wana mikanda yote. Sasa kwani mchezo usiruhusiwe? Nashukuru mdahalo ulimalizika, hakuna mtu alipiga simu akasema usiruhusiwe. Kwa hiyo tukapita vigenge vingi, lakini mwisho tukafanikiwa kwenda mbele. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini natamani mzee Mlundu angekuwepo hapa, naye pia alitusaidia katika kupata ili tulipofikia. Naomba salamu zangu zifike kwake, lakini baadaye niwashukuru kamisheni, tuliwaita tukawaomba tuunde hii kamisheni watusaidie uongozi wa muda, tutengeneze hili jambo kwanza, ngumi zipigwe, baadaye huko mbele tutakuja kufanya uchaguzi tupate uongozi wa kudumu. Kwa hiyo nao niwashukuru sana, amefikisha mchezo huu sehemu salama. Baada ya haya naomba nishukuru, naomba nimkaribishe mgeni rasmi na yeye atupe nasaha zake, na yeye anajua na mengi ya kusema katika hili. Zipigwe zisipigwe? Safi. Asanteni sana. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi, uje utupe maneno yako.
Mzigo umefika.
Tunaanzaje? Tunasema zipigwe zisipigwe? Bado zipigwe zisipigwe? Haya, asanteni sana. Kamishna idara ya michezo Zanzibar, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo, Rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Zanzibar, Mkurugenzi Tosh Promotion, natambua uwepo wa kakaangu Arif, meneja utalii PDB pia, Rahma Sanya, mkurugenzi masoko Kamisheni ya Utalii, najua upo kwa sababu ngumi pia ni utalii. CEO Sunderland ambaye unamwakilisha, lakini wakilishi wa mashirika mbalimbali mliopo, ndugu zangu mabondia ama mabondia wenzangu, wadhamini wa ndondi, lakini waalikwa wote, wanahabari, habari za usiku. Kwanza ni furaha yangu binafsi nianze kwa kumshukuru Mungu mtukufu mwingi wa rehema ambaye usiku wa leo ametujalia afya na siha. Tumekutana katika tukio hili kubwa, tukio muhimu, tukio la kihistoria, tukio ambalo linaenda kuifungua Zanzibar kwa aina yake na kwa namna yake. Lakini nishukuru sana wizara kupitia waziri kwanza mwenye dhamana pamoja na watendaji wake wote kwa kuhakikisha kwamba leo tuna kufungua njia ya historia mpya ya Zanzibar ambayo kiukweli kabisa nimearifiwa tarehe 27 kama sikosei ndo tunakwenda katika ule uzinduzi rasmi. Kwa hiyo kwa kuyasema haya basi nichukue fursa hii adhimu nimshukuru kwa dhati jemedari wetu wa nchi yetu, Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naanza na yeye kwa sababu yeye ndo bondia namba moja, lakini yeye bondia wa maendeleo. Sisi wengine mabondia wa ngumi, lakini yeye ni bondia wa maendeleo. Tumeshuhudia maendeleo makubwa ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake, likiwemo swala la kuasisiwa rasmi kwa ngumi za kulipwa Zanzibar ambalo limefifia kwa muda mrefu sana. Nichukue fursa hii kumshukuru kwa sababu hadi tunafika leo hii, tupo katika usiku wa leo, jitihada za Mheshimiwa Rais ni kubwa, maono na miongozo yake katika kutufikisha hapa tulipo yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Nilitamani nikizungumza hapa nielezee kidogo historia ya kwa nini tuko hapa na kwa nini ngumi zimefikia katika hichi kiwango tunachokisimulia hii leo. Ndugu waalikwa, ndugu viongozi, sitaki kurudia maneno mengi ambayo yameshasemwa, lakini kiufupi sana, wakati tunalianzisha jambo hili mapema mwaka 2021, mimi binafsi nikiwa mwakilishi wa kawaida nilifungua fursa mpya kwa kuiuliza serikali kwa nini hatuendi katika ngumi za kulipwa Zanzibar. Si mimi tu peke yangu natambua jitihada zilizofanywa kabla yangu, lakini pengine waliofanya jitihada hawakuwa na makali na meno makubwa. Basi sisi tukaona maza tumeingia katika vyombo hivi vya kutunga sheria na tunawawakilisha wananchi walio wengi, tuna sababu ya kulisemea hili. Kwa hiyo nilisema kwa upana wake na serikali ikalipokea na ikaahidi kutoa majibu. Tulipofuata katika kikao kingine, serikali ikaja na majibu kwamba haioni sababu ya kwa nini ngumi zisipiganwe Zanzibar. Kwa hiyo mwanzo wake ulikuwa hapo, lakini ikatoa maelekezo kwa wizara ambayo inasimamia mchezo huu kuhakikisha kwamba wanawajumuisha wananchi wote wa Zanzibar kukusanya maoni yao, ushauri wao na maono yao katika mchezo huu, lakini vile vile waandae mechanism zitakazoweza kuendesha sasa mchezo huu pale wananchi wa Zanzibar watakapokuwa wameridhika nao. Bahati nzuri kamishna ameshaeleza, sitaki kurudia asilimia nikakosea hapa tukaenda vice versa, lakini asilimia kubwa ya Wazanzibari wameonyesha hamu na shauku ya kutaka mchezo huu upigane. Baada ya hapo, nafikiri kwa sababu jukumu hili liko chini ya wizara, basi wizara wakaendelea na taratibu zao zingine, lakini hatimaye leo tumefika hapa na ni waarifu rasmi ni kwamba si tu sisi ambao tunafurahia, wananchi karibu wote wa Zanzibar sasa hivi wako live, wanafuatilia kwa umakini sana na wamefurahika kweli kweli. Kwa hiyo nalisema hili kwa upana wake, na katika kuyasema haya pia nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, kwa sababu amefanya jitihada kubwa, ambaye leo yeye alitakiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii kubwa inayohusu wizara yake, lakini kwa sababu ya udhuru wa kibinadamu na majukumu mengine, angeweza pia akasema waziri mwingine yote aje na alikamilishe hili, lakini akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu, hapana. Sijui baada ya kupewa ushauri au yeye mwenyewe tu aliota, akanambia nataka uende wewe. Uende wewe kwa sababu unajua mchango wako mkubwa katika ngumi kwa upande wa Zanzibar. Lakini akanambia ukienda, najua unaweza ukaizungumzia ngumi kwa upana wake kwa sababu nawe ni bondia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya mimi niko hapa. Kwa hiyo nimefurahi kuona nimepewa heshima hii kubwa, lakini pia watangulizi waliosema wametambua nami mchango wangu hata kama mdogo, nami natambua mchango wa watu wengine mpaka hapa ambapo tumefika. Ndugu washiriki, nitumie muda mfupi sana kuzungumza kidogo kuhusiana na manufaa ambayo tunaenda kuyapata kama Zanzibar kupitia mchezo huu. Wengi walikuwa wagumu sana kutuelewa wakati tuna initiate hichi kitu, lakini mbali na nyingi ambazo pengine nisizitaje, chache ninazoweza kuzimaanisha ama kuziainisha kama sehemu ya faida. Ukiacha kwamba ngumi ni ajira, imeshasemwa, ngumi ni fedha, imeshasemwa, lakini mimi nasema pia ngumi ni utalii. Watu wa utalii wapo, wanatusikia, wana jukumu kubwa la kutuchukua hapa tulipo na kutupeleka mbali zaidi, kuisema Zanzibar, kuitangaza Zanzibar, kuwatangaza mabondia wetu, kuwasaidia, kuwatafutia wadhamini, kuwatafutia wafadhili. Nayasema haya kwa sababu najua hili swala linahitaji nguvu jumuishi. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pili, michezo hii ni afya. Michezo hii inaenda kuipa ajira si mabondia, lakini itawapa ajira najua madaktari, itawapa ajira wanasheria, itawapa ajira vijana ambao pengine wamekata tamaa katika maeneo mengine, lakini ni energetic, wanaweza wakatengeneza fedha kupitia nguvu, uimara, stamina walizonazo, misuli walionayo. Kwa hiyo tuione ngumi kama ni sehemu mpya ambayo inaenda kuwasaidia vijana wengi katika nchi yetu kujikomboa katika hali ya kiuchumi, lakini pia inaenda kuitangaza nchi yetu kati na mbali zaidi ya mipaka ya Tanzania. Tunao mabondia kutoka Tanzania bara ambao hata hapa Zanzibar tunao, wameshatajwa, lakini nitawataja kwa mfano kina Hassan Mwakinyo na wengine ambao ni vinara katika ngumi za kulipwa. Leo tunajifaharisha kuona tuna mabondia ambao wamepasua miamba ya Afrika pengine na dunia kwa kuitaja vyema Tanzania, lakini kuibeba na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunatarajia kesho na kesho kutwa bendera ya Zanzibar itaonekana katika nchi nyingine za visiwa duniani, lakini itaonekana katika nchi za mabara kote ulimwenguni kwa kupitia mabondia ambao pengine wawe hawa ambao wamekuja hapa waliofanyiwa launching kwa ajili ya pambano la tarehe 27. Mimi niseme tu kwa niaba ya serikali, tutaendelea kujitahidi kuunga mkono jitihada za vijana wetu hawa, lakini tunawashukuru kwa dhati sana wadhamini Tosh Sport Promotion, tunaishukuru sana Azam TV, wamekuwa wanaitangaza ngumi naweza kusema kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inaendelea kuipa sekta ya michezo kipaumbele, si tu mchezo wa ngumi. Tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais katika mpira. Leo Zanzibar tunafurahia udhamini mkubwa sana ambao umetokana na jitihada zake, lakini umetokana na maono yake. Tuko katika level ambayo pengine si ambayo tunaitarajia, lakini tunaamini ni safari ya mafanikio na tutafika kule ambako tunataka. Tunaamini vile vile katika ngumi, lakini tunaamini katika michezo mengine mingi. Niwatie moyo, safari hii si ndogo, inahitaji tushikane, lakini inahitaji tushirikiane. Kubwa na la mwisho, kihistoria, zamani tulikuwa na mpira ambao ulikuwa unatukutanisha bara na visiwani. Tulikuwa tunasema tunayo ligi ya muungano. Bara kuna ligi, lakini na Zanzibar kuna ligi. Tukawa tuna ligi jumuishi, ligi ya muungano ambayo inatuweka pamoja. Mimi nasema ligi ile itarudi katika ndondi. Tutakuwa na ndondi za kimuungano kama hizi ambazo tumeshaonyeshwa hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mabondia ambao mmekuja mbele kwa ari na shauku ambayo mko nayo. Lakini niseme mimi natokea Zanzibar. Sasa inapokuja sasa kuanza mkisema yale maneno maneno kina Mandonga na kina Dullah Mbabe ya urojo urojo yale, mimi ninachotaka niwaambie vijana wa Zanzibar wako imara, lakini vijana wa Tanzania kwa ujumla wenu mko imara. Twende tukapigane, tuwaonyeshe watu kwamba ngumi si uadui, ila ngumi ni fursa mpya ya uchumi kwa vijana, lakini ngumi ni urafiki mpya ambao watu wengi hawakuutarajia. Leo mimi naweza nikasema fursa ya mabondia wetu tu kupata nafasi ya kupiga picha na Mandonga pengine ilikuwa ni historia, lakini ngumi imewaleta pamoja katika podium moja, wameshikana na tunatarajia mengi makubwa tutayaona huko mbele tunakokwenda. Mungu atubariki sana, atutie nguvu na atufanikishe katika yale ambayo tunayaota kila siku. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwaomba wafadhili, wadhamini. Najua Zanzibar tunao watu wengi, lakini nje ya Zanzibar pia tunao watu wengi wanaweza kutushika mkono kama vijana, ama wakaisaidia serikali katika engo hii ya michezo kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali zaidi. Wasikae mbali, fursa ndo hii, wanaweza wakaja wakajilaumu baadaye. Toshi huyu anaweza akaja akafunga milango baadaye wengine wasiingie. Kwa mimi nasema kabla milango haijafungwa, wadhamini wengine na wafadhili wenye uwezo wao, wenye kujipata, wawashike vijana. Vijana wale wanahitaji kushikwa sana. Mimi nilitamani siku moja angalau nimiliki mabondia hata 6. Lakini na wazo hili Ashrafu nilishawahi kumwambia, natamani, na hiyo ni ndoto yangu, na pengine Mungu atanijalia nitafanikiwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba vijana nawasaidia. Basi wengine nao tujitokeze, tuwashike mkono, lakini tulishike shirikisho, twende nalo, mwisho wa siku twende tukafanikiwe. Baada ya kuyasema hayo machache, kama sio mengi, nichukue fursa hii sana kuwashukuru kwa mwaliko, lakini kuwashukuru kwa usiku huu mkubwa. Mimi nasema tarehe 27 mwezi wa 8 ndio utakuwa ni usiku mwingine mkubwa kwa Zanzibar, na wengi tutapata nafasi ya kuiaminisha dunia kwamba Zanzibar urojo umejumuisha madini mengi, tena mengi kweli kweli, na unaleta nguvu kuliko nguvu za wanaokula ugali na mambo mengine. Na waamini vijana wa Zanzibar wanaweza wakatuwakilisha vizuri na wakaishangaza dunia. Kwa hiyo mnokuja kutokea upande wa bara, msije kwa matumaini ya ushindi, lakini njooni mkiamini mnaenda kushindana na vijana wenzenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na usiku mwema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa salamu zako ambazo zimefika mwisho. Naona umemalizia tu urojo vaizugari. Tusubiri tarehe 27 mwezi wa 8 tutaangalia. Nafikiri twende kinachofuata.
Jamani, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa speech nzuri, lakini kwa vile vile kusema yale anayotarajia ya ngumi Zanzibar. Mimi kwa muda mwingine nakuwaga na maono, na maono yangu mimi naona Zanzibar itakuja kuwa kinara kwenye swala la ngumi Afrika Mashariki. Mtakuja kuniambia si. Ila isipokuwa msinilaumu, maono yenyewe muda mwingine anakuwaga sio. Kwa hiyo mchukue taratibu. Hapa mbele kuna viti tunaviweka. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kupata picha pamoja ya kumbukumbu ya siku hii maalum, siku ya kihistoria kama tulivyosema toka awali, siku ambayo tumekuja kurudisha mchezo wa ngumi hapa Zanzibar. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo itakuja kupigwa hapa mbele itakuwa ni picha ya meza kuu, ambapo tutaomba wageni wetu rasmi na meza kuu waje hapa mbele waje kupiga picha kwanza ya pamoja. Karibuni sana. Wakati huo kamisheni itajiandaa nayo, itakuja kujipanga hapa nyuma ya wageni wetu waalikwa.
Na wageni wetu rasmi nao waje kupiga picha, wajiandae kamisheni pia. Na baada ya kamisheni kutakuwa kuna picha pamoja na ToshSports. Baada ya hapo kutakuwa kuna picha pamoja meza kuu pamoja na wadhamini au sponsors. Yes, nimeambiwa hapa vyombo vyote, Faruku umeniambia vipo, Al Jazeera, BBC, umeniambia vyote vipo, Africa News, wote hapo. Picha nzuri kabisa, safi. Historia imeandikwa. Sasa hapa kwenye kupiga picha mwongozo na wasubiri kwenu ndugu zangu paparazzi, ili tuweze kujua kwamba tunaweza tukaenda mbele na tuendelee. Asante. Kwa sasa naomba mabondia ambao mtapanda ulingoni siku ya tarehe 27, tafadhalini wote mje kwa nyuma msimame. Mabondia tuko active, tufanye faster tu. Na wamependeza kweli. Toshi, hongera kwa hili pia. Mabondia wameonekana kabisa wako athletic, wamepiga watasimama wote nyuma pale, watatoshea vizuri kabisa. Wamependeza. Kama mnaona msije pembeni kabisa huku kamera sijui lens kama inafaa. Nendeni kwa nyuma. Wale warefu kama mimi simameni mbele kidogo wenzenu, alafu wale wafupi kama Dullah Mbabe hivi wasimame nyuma. Nani aende hivi? Kwa haraka kidogo. Ili tupate picha nzuri ya pamoja. Tafadhalini jamani, hizo ngumi mnakunja nyuma huko na kuna vichwa vya watu hapo mbele. Sio kawa bahati mbaya kawa shida. Haya, tupige picha nzuri kabisa. Mabondia tuseme wote tosh, itatokea vizuri kweli. Bado kidogo. Bado mmoja. Aha, naye nani Ndio mambo yenyewe. Tuseme tosh mabondia. Umeona inavyotokea hiyo nzuri kabisa. Asante sana. Mkiwa tayari paparazzi wangu mtaniambia tuweze kuendelea. Okay. Hizo negative zote mtanipa, eh? Mtazisafisha baadaye.
Juzi Baraza la Kiswahili, palikuwa na siku ya Kiswahili duniani imefanyika Zanzibar. Mpiga picha, neno jipya la BAKITA na BAKIZA, nyakaso. Wapiga picha wengi wanaitwa manyakaso.
Haya manyakaso, asanteni. Tunaenda sasa, wanaofuatia, kundi linalofuatia ni timu ya Tosh Sports. Tafadhalini team Tosh Sports. Maki najikuta kila saa nataka kusema cargo. Yaani naweza kumbe hapa ni sports. Asante sana, tusimame nyuma ya viongozi wetu. Asante sana, picha pamoja. Safi kabisa. Inapendeza namna hii. Safi sana. Mtanipa mwongozo tena. Wanaitwa nani tena mwenzenu?
Manyakaso.
Manyakaso, mtanipa mwongozo Manyakaso. Unajua mtu anaweza kukuta jina lako la kitaaluma kabisa afu kuonekana na kutukana. Manyakaso.
Wengi manyakaso.
Moja Nyakaso. Aha. Nyakaso vipi hapo? Manyakaso, mmeshamaliza hiyo? Asante sana. Asante sana. Sasa tunakuja picha pamoja na wadhamini. Wadhamini wote waliopo kwa ajili ya shughuli hii. Naomba kwanza kamisheni, kumradhi kwa hilo. Kamisheni, mniwe radhi sana. Na mlitakiwa actually nyie ndio muwe wa kwanza pale kwa sababu ndio wenye shughuli yenyewe. Mtuie radhi kwa hilo. Naomba muende juu pale tupige picha pamoja. Kamisheni akiwepo Faruk. Ushafika mzee wangu, safi. Manyakaso mko vizuri? Asante. Picha pamoja kamisheni, safi kabisa. Wanajipanga pale vizuri. Tusogee kidogo upande wa kule kwa sababu nafasi naona dadangu apate nafasi nzuri kabisa ya kusimama hapo. Safi sana. Hii kamisheni inaonekana ina mabondia kabisa hiyo. Hao watu mabarobaro wamo humu, sio mchezo. Hatari. Safi kabisa. Picha safi kabisa zinapatikana pale. Nzuri hiyo. Asante. Tayari eh?
Haya, na sasa wadhamini tafadhali, wadhamini wote wanaohusika tunaomba mwende mbele na nyinyi. Wadhamini mko wapi? Tupo. Wadhamini. Wadhamini, mbona siwaoni wengine? Wadhamini tayari?
Chakula ngumi hao.
Washakula ngumi hao. Asante sana. Meza kuu tunawashukuru sana kwa muda huu, tumepiga picha vizuri. Naomba basi muweze kurejea katika sehemu zenu za kuketi ili zoezi linalofuata liweze kufanyika. Asanteni sana, makofi mengi sana kwao. Naam, mabibi na mabwana, shughuli ndio hii na shughuli ndio watu, na sisi tumeifanya. Mzee wangu Faruku, asante sana, tumeenda vizuri.
Tuko pamoja. Upo tayari?
Kwa ngumi? La hasha. Kutangaza kweli, red corner, blue corner, hasina shida, lakini mimi niingie pale hapana, labda sumu. Lakini muda unaokuja hivi sasa ni ule muda ambao mimi ndo naupenda,
Tutaandaa ngumi za veterans.
za veterans. Hiyo mnapigania mbali
Kama alivyosema naibu waziri, muungano.
huku na huku.
No.
Mimi lakini nikawa na waziri namuweza hivi. Asija kankalishe raundi ya kwanza, dakika ya kwanza chali.
Usione hivyo. Yule ngumi yake inaitwa karafuu.
Hiyo hatari hiyo. Karafuu ya unga au ile ya maji maji?
Karafuu mpendaye inaitwa.
Asante sana mabibi na mabwana, tunaelekea vizuri, karibu tunafikia ukingoni wa shughuli yetu, lakini ule wakati ambao nilikuwa nasema mimi naupenda zaidi ndio umewadia. Wakati huu ni wakati wa kuweza kupata dina pamoja au chakula cha jioni, ingawa saizi ni usiku tayari. Chakula cha usiku ni kingine, si ndio?
Nafikiri tuwashukuru Azam na baadaye tumwombe Cholo Ganun.
Ndio. Aendelee.
Mimi nataka ile nyimbo watu wananiuliza.
Lakini kwa utaratibu maalum tutaweza kusimamishwa meza moja baada ya nyingine, tukianza na meza yetu kuu kuweza kwenda kupata chakula na vile vile kuburudika kwa pamoja. Tunaweza tukasocialize, tukafahamiana zaidi na kuweza kujua ni kipi ambacho tutakifanya kwa ajili ya boxing na michezo kwa ujumla ndani ya Zanzibar, lakini kwa Tanzania kwa ujumla wake.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana. Karibuni.
Mtangazo wa ngumi hapa Zanzibar, lakini ngumi hizi zimeandaliwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo Azam TV na Toshi ambao wao ni wadau wakubwa katika kufanikisha ngumi hizi zinafanyika visiwani Zanzibar mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu. Pembeni yangu naye mtu wa Toshi ambaye atatufahamisha ni kwa nini wameamua kuwekeza Zanzibar katika masuala ya ngumi na baada hapa Wazanzibari watarajia nini katika swala la ngumi.
Tosh Sports Promotion tumeamua kuingia katika swala la ngumi kwa sababu kama nilivyosema awali, kupitia makampuni yetu haya mawili ambayo ni Tosh Cargo na Tosh Real Estate, tulikuwa tukifanya udhamini wa makampuni au michezo mbalimbali. Kwa hiyo kutokea hapo ndo tukahamasika kuingia kwenye mchezo. Yote ni katika kuunga juhudi za serikali katika kuongeza ajira katika sekta ya michezo kwa vijana. Na
Labda baada ya kuja wenu Wazanzibari watarajia nini kuanza kwa ngumi rasmi baada ya muda mrefu kuanza mchakato na hatimaye umefanikiwa?
Wazanzibari wajiandae kwamba Tosh Sports tumejipanga kuleta mapinduzi katika mchezo wa ngumi Zanzibar, na hatutoishia tu kwenye uzinduzi wa ngumi. Tupo hapa na tutaendelea kuleta mabadiliko na tunaendelea kufanya mapambano zaidi mengi ambayo yataleta taswira nzuri katika nchi na itaendelea kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kingine ambacho hawakijui kuhusu Toshi kuhusiana na masuala ya mpira, mchezo na masuala mengine ya ngumi.
Tosh kama Tosh ni kampuni ambayo Tosh Sports Promotion, maanake tuna Tosh Real Estate, tuna Tosh Cargo, sasa hivi Tosh Sports Promotion. Tumejipanga kuleta mapinduzi na burudani na kukata kiu ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ambao walikuwa wameumisi mchezo wa ngumi katika visiwa vya Zanzibar.
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, lakini pia tunaye mdau wa masuala ya ngumi ambaye atatufahamisha kwa kifupi zaidi kuhusiana na kile ambacho amekishuhudia muda mfupi uliopita na nini anatarajia kuanza kwa ngumi rasmi.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji, jina lako na unazungumzaje hatua hii ya serikali kuruhusu mchezo wa ngumi visiwani Zanzibar?
Naitwa Sandaleni Lewani, natokea Dar es Salaam. Kiukweli mchezo wa ngumi kuruhusiwa hapa Zanzibar ni fursa kubwa kwa Wazanzibari, lakini ni fursa kubwa kwa Tanzania kwa ujumla, kwa kuwa ngumi sasa hivi imekuwa ni sehemu ya uchumi Mbali ya kuwa tu ni utalii, lakini inaongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla.
Ni fursa, ni uchumi, na ukizingatia kwa sasa tuko katika sera ya uchumi wa bluu na Wazanzibari umewaona pale mbele na Watanzania bara pia umeona. Nini unaziangalia vipi ngumi za Zanzibar kwa miaka ya hivi usoni?
Kiukweli na ziangalia ngumi za Zanzibar kwenda mbali zaidi kimataifa, kwa kuwa wanasema toka mwaka 1960 Zanzibar ilizuia ngumi na sasa imeruhusu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kuruhusu ngumi. Kiukweli imekuwa ni kitendo cha kihistoria, ameonyesha historia, ameonyesha kwa jali wa Zanzibari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu amekifurahikia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Azam TV, bado tuna wadau wengine tofauti tofauti ambao huyu kakangu amevalia Kizanzibari zaidi kiasili, atatuambia jina lake ni nani na anazungumziaje kuanza rasmi kwa mchezo wa ngumi hapo tarehe 27 mwezi wa 8.
Okay, kwa jina naitwa Khalka Ahmed, ni content creator, ni influencer, lakini kazi yangu kubwa ni kupromote utamaduni wa Mzanzibari kuanzia mavazi kama hivi kwenda kimataifa. Vile vile ni winning award of Zanzibar Youth Award, Tanzania Youth Award, pia kijana bora utalii Tanzania, vile vile na UN Exhibition, na ni balozi wa makampuni tofauti. Lakini leo nipo hapa kwa ajili ya ToshSports kama ni balozi, kama kijana ambaye nimekuwa ni influencer mkubwa wa hapa Zanzibar kwa kitu chochote ambacho kinakuja, najisikia faraja na nimefurahi kwa sababu mimi ni kijana wa mtaani, nimepata nafasi, na vile vile nitafurahi sana nikikuta vijana wenzangu ambao walikuwa wana train lakini walikuwa hawajui wapi ambapo wanaenda kushindana au wapi ambapo wanaweza ukafanya huu mchezo ukawa ni kama ajira kwa wao.
Nikushukuru sana, asante.
Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Azam TV kwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja katika Hotel Verde kuhusiana na kuanza rasmi kwa mchezo wa ngumi. Matangazo haya yaletwa kwenu na mimi mtangazaji wako Mtumwa Saidi kwenu studio.
Azam TV, burudani kwa wote.